Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubonyeza kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoposti. Ramadhani Mubarak. Leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa kaimati tamu za sukari nje. Mahitaji ni tui la nazi, iliki kijiko kimoja kidogo cha chai, hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula, unga nimetumia mils 500 ama vikombe viwili, yai moja bichi. Katika bakuli ambalo lina unga ndani yake nitaweka iliki, kisha nitafuatia kuweka hamira pamoja na yai moja. Baada ya kuweka hivyo vitu, nitachukua kijiko kisha nitachanganya vitu vyangu hivyo vichanganyike na unga mpaka mimi nitakapo ridhika na uchanganyaji wangu, kama hivyo ambavyo mnaona hapo katika video ninavyochanganya. Kwanza unaweza pia ukaweka chumvi kiduchu, ila sio lazima kuweka chumvi. Na baada ya kuchanganya, nitachukua tui langu la nazi. Mimi nimetumia cream, nimeichanganya na maji, lakini kama unatumia nazi ya kawaida utaanza kuweka tui lako la kwanza kisha utachanganya. Na katika uchanganyaji kwa makini sana, unaweza ukatumia mchapio kama huu ambao mimi nimeutumia, au unaweza ukatumia mkono ambao ni msafi. Utachanganya taratibu kama hivyo ambavyo mnaona. Usiweke maji mengi sana kwa sababu unga wako utachujuka sana na kaimati zako hazitokuwa nzuri, zitanyonya mafuta ndani, ama itakubidi uongeze unga tena kwa ajili ya unga wako kuwa katika uzito, kwa itakuwa ni nje ya mahesabu yako. Mi unga wangu haujakaa sawa, nitaongeza tena tui kiasi, kisha nitachanganya na unga wangu utakuwa kama hivyo, uzito wake uko kama hivyo. Baada ya kuwa sawa kama hivyo, nitauchanganya kidogo tu vitu, yani nitachanganya tu kidogo tu ili nipate kupumzisha uumuke. Hapo tayari nishamaliza. Nitachukua plastic wrap. Kama hauna basi utatumia mfuko, kisha utafinika na kitambaa kisafi ili hewa isitoke na unga wako uweze kuumuka vizuri. Baada ya kufinika unga wangu, nitauacha, inategemea na sehemu uliopo. Kama uko nchi ya baridi, eka sehemu ambayo ina joto. Unaweza kuweka hata kwenye microwave, lakini usiliwashe ili unga wako upate kuumuka. Na kama uko katika nchi za joto, unaweza kuweka tu sehemu ukaweka na kitambaa kisafi juu ili upate kuumuka vizuri. Mimi unga wangu umeumuka kama hivyo mnavyouona. Nitatoa hiyo plastic wrap juu ili nipate kuanza kukaanga kaimati zangu. Na wakati nafanya hicho kitu, nimebandika karai la mafuta jikoni ili yapate moto nianze kuchoma. Na vile vile nimeandaa na bakuli ambalo nimeweka maji ili nipate kuloanisha mkono wangu uroane, ili iwe rahisi kuchota unga na kutengeneza duara la kaimati. Ila kama una mashine, kile kifaa cha kutolea kaimati, unaweza ukaweka unga na ukafanya hicho kitendo. Pia usichote unga mwingi sana katika kuweka katika mafuta, chota kiasi tu, kwa sababu unga ukiingia ndani ya mafuta unaumuka. Kwa hiyo makaimati yakiwa makubwa sana hayapendezi. Kaimati zinatakiwa ziwe tu za saizi kama hivyo zinavyoonekana katika video. Nitazigeuza geuza, zinaiva moja moja, ni kawaida hiyo. Nyingine huwa zinaiva zote kwa pamoja. Nitazitoa, hazitaki kaimati zangu zipige rangi sana. Napenda rangi iwe kama hivyo, yani haijakoza, ndo mimi ninavyopenda. Hata wewe pia ukipika usiache jikoni kwa muda mrefu sana zikakoza rangi. Inatakiwa rangi iwe kama hivyo mnavyoona hapo, ndo kaimati zinakuwa ni nzuri. Mara ya kwanza wakati naweka unga kwenye mafuta nilionyesha nikiwa naweka kwa njia ya chini, ambayo mtu unatakiwa uwe makini sana, unaweza ukaweka vidole vyako kwenye mafuta na ukaungua. Lakini baada ya kuzitoa hizo nitaonyesha kwa njia nyingine ambayo mtaiona hapo katika video, ambayo ni salama kwako mpishi. Kaimati zangu nitazitoa, ni nzuri, zinavutia, mashallah. Hapo nitaonyesha kwa njia ya pili. Baada ya kutoa hizo kaimati, nitaloanisha mkono wangu tena kwenye maji, kisha nitachukua unga na kutoa kama hivyo. Hiyo kwangu mimi ilikuwa ni best katika kutoa kaimati zangu, nilipenda sana. Nitafanya hivyo mpaka nimalize unga wangu wote ambao upo kwenye bakuli. Sitobakiza kitu. Hata kwako pia utafanya hivyo hivyo. Usipate shida kaimati kuwa na mapembe mapembe, ni kawaida hiyo. Mnaona kaimati zangu zinavyomuka, eh? Napenda. Okay, basi baada ya hapo nitakaanga kaimati zangu na kuzitoa jikoni, halafu nitachukua sufuria, nitaweka maji, nimetumia mils 200 na sukari nimetumia robo. Nitaweka na iliki tena kijiko kimoja, halafu nitaipika shira yangu mpaka ianze kunata ikiwa jikoni. Shira yangu mimi inaanza kunatanata, kwa iko tayari hapo. Nitatoa mwiko wangu pembeni, halafu nitachukua kaimati zangu ambazo tayari zimeshachujika mafuta, nitaweka ndani ya sufuria ambayo ina shira. Nitaweka zote kwa pamoja, ama kama huwezi kufanya hivyo, unaweza ukaweka kaimati zako kwenye bakuli kisha ukamimina sukari na kuanza kuipetapeta mpaka sukari ishikamane vizuri na kaimati zako. Ila njia hii ambayo mimi nimeitumia ni rahisi sana, kwa sababu inakuwa sukari bado ipo kwenye moto na kaimati zako ama sukari yako inaweza ikakolea kwa haraka sana kwenye kaimati, kama hivyo ambavyo mimi za kwangu zimekuwa. Na mpaka hapo nakuwa tayari nimeshamaliza kuweka shira kwenye kaimati zangu. Nitaziweka kwenye tray na zitaonekana kama hivyo, tayari zimeiva na ni laini sana, hazijanyonya mafuta, ni tamu sana. Natumai nyote mtajaribu hii recipe. Mpaka wakati mwingine, bye.